Endelea na taarifa yetu ya habari na sasa ni habari za michezo na burudani. Naitwa Saidi Kilumanga na tunaanzia hapa nyumbani. Timu ya Yanga inatarajia kuikaribisha timu ya Tanzania Prisons kutoka mjini Mbeya katika michuano ya kombe la shirikisho ya FA katika mchezo wa robo fainali ya michuano hiyo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo unaotarajiwa kufanyika Jumamosi wiki hii. Yanga wataingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kutolewa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na MC Alger ya Algeria, na sasa itataka kurejesha heshima katika mchezo huo na kufuta machungu. Afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Afli Lucas akizungumza na waandishi wa habari amesema mchezo huo ni wa mwisho kwa hatua hiyo, ambapo hapo baadaye siku ya Jumapili itachezeshwa draw kwa ajili ya timu zitakazocheza nusu fainali inayotarajiwa kucheza mwishoni mwa mwezi huu.
Young Africans itakutana na Tanzania Prisons katika mchezo utakaofanyika uwanja wa Taifa, na kama nilivyozungumza awali kwamba hii itakuwa ni mchezo wa nne robo finali. Finali zilizopita au michezo mitatu ya robo finali iliyofanyika ulianza mchezo kati ya Mbao na Kagera uliofanyika uwanja wa Kaitaba, na Mbao ilishinda mabao 2-1. Hii inaifanya Mbao kukata tiketi ya kucheza nusu finali.
Kamati